Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Ezra TV. Karibu tena ndani ya The Gospel Updates ya Ezra TV hapa hapa, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa tulivu kabisa ambayo Bwana wa Mabwana amefanya ili mimi na wewe tuweze kukutana ndani ya The Gospel Updates ya Ezra TV. Karibu tena ndani ya The Gospel Updates, na leo tuko na taarifa nzuri, taarifa mbalimbali, tupo na upcoming releases, tupo na new releases, vile vile tupo na upcoming events. So kaa hapo hapo kwa kutulia ili uweze kupata yale yaliyojiri katika ngwe tamu kabisa ya gospel na yale yanayotarajiwa kujiri katika upande wa gospel. Baada ya matangazo mafupi, tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na The Gospel Updates.
Kila mtu anaweza kufanya live streaming, lakini je, kila mtu anaweza kufanya live streaming bora? Lues Digital Agents tunakuletea huduma bora za live streaming tukiwa na vifaa bora na timu yenye ujuzi na uzoefu wa muda mrefu, tukikuhakikishia huduma bora na tukikuhakikishia matokeo bora ya kazi yako. Lues Digital Agents tunakuambia go live now.
Karibu tena na The Gospel Updates ya Ezra TV, ikiwa ni tunaanza session yetu ya kwanza kabisa segment ya kwanza ya The Gospel Updates siku ya leo. Tuko na the updates, yale ambayo yamejiri katika ngwe tamu hii ya gospel, ambapo kwenye the updates leo tuko na taarifa kutoka kwao Gripa Music, ambao Gripa Music wamefanikiwa kumtambulisha mwimbaji mpya kutoka kwenye studio zao. Mwimbaji huyu anayekwenda kwa jina la Official Simi, na hiyo ndio the update ambayo tuko nayo siku ya leo. Hivyo basi tutaenda moja kwa moja kwenye the upcoming events, events ambazo zinakaribia kuja, ibada na events mbalimbali katika ngwe hii tamu ya gospel ambazo zinakaribia kuja kwa siku hizi za usoni. Na kwenye the upcoming events, Jumapili ya wiki hii bwana, tarehe 24 mwezi huu Agosti 2025, Dr. Ipyana, mwimbaji wa nyimbo za Injili Dr. Ipyana anakuletea ibada inayokwenda kwa jina la Beauty for Ashes. Beauty for Ashes. Ibada hii bwana itafanyika pale Mbezi Garden na milango itakuwa wazi kuanzia saa 8:30 mchana. Kuanzia saa 8:30 mchana milango itakuwa wazi. Naam, na event ya pili katika zile za upcoming events siku ya leo ni kutoka kwao Hope City, kanisa la Hope City ambalo liko chini ya mchungaji Morris Swai. Wao wanakuletea Vantage Mega Fest Conference ambayo hii itafanyika kuanzia Agosti 31 mpaka tarehe 7 Septemba pale pale kanisani kwao Hope City Church, ambapo kanisa hili bwana lipo pale Azura Hall ambapo wanapakana na JKT Kawe, kuanzia tarehe 31 Agosti mpaka tarehe 7 Septemba. Muda ni kuanzia saa 11 jioni kila siku, kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 7 Septemba. Na upcoming event ya tatu siku ya leo ni kutoka kwao Uweponi mwa Bwana Ministry, ambayo ministry hii inaongozwa na mtumishi wa Mungu Furaha Loi, ambao wao wanakuletea ibada inayokwenda kwa jina la Back to My Position. Back to My Position. Kwenye ibada hii bwana atakuwepo watumishi wa Mungu mbalimbali kama Pastor Msungu, pia atakuwepo Paulclement, bila kumsahau Justin Asifiwe, atakuwepo pia mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo na watumishi wengine kadha wa kadha. Ibada hii itafanyika siku ya tarehe 12 Septemba 2025. Mahali ni katika kanisa la VCCT kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka asubuhi. Na kwenye the upcoming event inayofuatia ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Paulclement, anakuletea ibada ambayo inaenda kwa jina la The Journey Live Recording kutoka kwa mtumishi wa Mungu Paulclement. Na tayari mpaka sasa hivi mtumishi wa Mungu Ushindi Leonard amesha confirm kuwepo katika ibada hii ya live recording ambayo itafanyika tarehe 26 Septemba mwaka huu wa 2025. Mark your calendars, usikose katika the upcoming events hizi. Vile vile bwana, kutoka kule international, kutoka kwao Grace Arena Ministries wameandaa ibada kubwa sana ambayo inaenda kwa jina la The Grace Encounter, ambayo ibada hii itafanyika kule Nairobi, Kenya siku ya Jumamosi tarehe 27 Septemba kuanzia saa 5 kamili asubuhi katika viwanja vya Nyayo Stadium kule Nairobi, ambapo ministers mbalimbali wamealikwa katika ibada hii, lakini pia Tanzania tumeweza kupata mwakilishi ambaye anatuwakilisha katika ibada hii ambaye si mwingine bali ni malkia wa nyimbo za Injili, mama yetu Rose Muhando atakuwepo kule akishirikiana na ministers mbalimbali kama Pastor Lawrence Oyor kutoka Nigeria, Joe Mettle kutoka kule Ghana, Moses Bliss kutoka Nigeria, Carol Ouma pamoja na Apostle David Owusu. Na mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa the upcoming events. Basi moja kwa moja nikuletee sasa the upcoming releases, zile nyimbo ambazo tunategemea kutoka hivi Karibuni the upcoming releases. Na leo tena kwenye the upcoming releases tuko na the upcoming release ya kwanza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nixon Kanyelele. Yeye anakwambia unaniwazia mema. Hakika Mungu huwa anatuwazia mema kila sana, kila wakati. Hata kama pale wewe unaona kabisa kwenye jambo lako Bwana halijaenda kama vile ulivyotaka, lakini nikwambie tu Mungu anakuwazia mema. Kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nixon Kanyelele anakuambia unaniwazia mema. Vile vile the upcoming release ya pili ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joel Alfred. Yeye anakuambia are you ready? Are you ready, mtumishi wa Mungu? Sijajua ni are you ready ya nini. Usiache kupita katika peji za mtumishi wa Mungu Joel Alfred ili uweze kujua ni are you ready for what. The upcoming release ya tatu ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Minister Eddie Muriami kutoka kule Rwanda, akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Minister Bella Kombo. Hii ni live recording iliyofanyika siku kadhaa huko nyuma, na nyimbo yao mpya inayotarajiwa kutoka inaenda kwa jina la Sina cha Kujigamba. Sina cha Kujigamba. Vile vile the upcoming release nyingine siku ya leo ni kutoka kwake mtumishi wa Mungu Minister Esther. Amepost katika akaunti zake za kijamii kipande cha nyimbo inayotarajiwa kutoka. Usiache kupita katika akaunti za mtumishi wa Mungu Minister Esther uweze kubarikiwa na uweze kupata taarifa zaidi juu ya nyimbo hii ambayo inakuja hivi karibuni. Pia usiache kupita katika akaunti zetu za kijamii za Ezra TV ili uweze kupata gospel updates zote ambazo zinaendelea kutoka na zinazoendelea kukujia. Vile vile basi moja kwa moja nikuletee the new releases, ambapo kwenye the new releases siku ya leo tuko na release mbalimbali, ambapo siku ya leo Ijumaa tu yenyewe imeshiba nyimbo kadha wa kadha ambazo zimetoka muda mchache uliopita, ambapo the new release ya kwanza kabisa ni kutoka kwa Ahadi Pro. Ahadi Pro Studios wameweza kurelease the acoustic session bwana, kutoka kwa watumishi wa Mungu Paulclement akiwa amefanya na mtumishi wa Mungu Stefano Mikwego. Hii acoustic session ni nzuri sana sana sana. Hao wote wamefanya nyimbo mbili zimo humu ndani, lakini jinsi ambavyo zimepikwa na ladha za upikaji wa kimuziki pamoja na voko na upako uliokuwa ndani ya hizo voko, nyimbo hii imekuwa nzuri sana ya kubariki sana. Hivyo basi kama bado hujaiangalia nyimbo hii, usiache kupita katika YouTube channel ya watumishi wa Mungu Hadi Pro ili uweze kuona, kujionea mwenyewe ni nini kilichopo katika hii the acoustic session. Ila mimi imenibariki zaidi, kuanzia kila kitu ndani ya nyimbo hii kimenibariki, sijujua wewe. Tena ya pili ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Goodluck Mbani akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Geoffrey Maunde, ambapo amekuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Amenishangaza. Nyimbo hii imekuwa released muda si mrefu jioni hii ya leo, kutoka kwa mtumishi wa Mungu Goodluck Mbani. Nyimbo ni nzuri sana, Amenishangaza. Amenishangaza ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Goodluck Mbani akiwa amemshirikisha Geoffrey Maunde. Vile vile bwana, bila kuwasahau Essence of Worship siku ya leo pia wamerelease nyimbo yao inayokwenda kwa jina la Si Ni Wewe Yesu. Nyimbo tayari iko YouTube. Endelea kubarikiwa na nyimbo hii kupitia the YouTube account ya watumishi wa Mungu Essence of Worship. Pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Ipiana akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Paulclement, na wao wameachia nyimbo wanakwambia nimejikuta ng'ambo, nimejikuta ng'ambo, nimejikuta ng'ambo. Usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Dr. Ipiana ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya nimejikuta ng'ambo. Na bila kusahau kutoka kwa watumishi wa Mungu Gabs Music akiwa na mwimbaji Dorcas wamekuletea nyimbo inayokwenda kwa jina ya Alpha and Omega, Alpha and Omega. Na kama mnavyojua chochote chenye alpha, yani chenye mwanzo huwaga kina mwisho. Vile vile tulikuwa wote kwenye alpha kule mwanzo kabisa wakati tunaanza, na sasa hivi tumekaribia mwisho kabisa wa kumaliza kipindi chetu. Naam, siku ya leo ulikuwa na mimi naitwa Shedi Noah. They always call me the Divine Voice Kid, but I go by the name Shedi Noah. Until next time, mpaka wakati mwingine tutakuwa wote tena kwenye The Gospel Updates. Usiache kupita katika akaunti zetu za kijamii, Ezra TV TZ kule YouTube, vile vile kwenye Instagram Ezra TV. Tunapatikana pia kwa jina la Ezra TV kwenye social medias nyingine kama Facebook na nyinginezo zilizobaki. Usiache kubarikiwa na nyimbo mbalimbali kutoka kwa watumishi wa Mungu. Pia usiache kuacha kupita katika pages za watumishi wa Mungu ili uweze kubariki kazi zao kule zinazozidi kuendelea. Naitwa Shedi Noah. Until next time, bye bye.